Kuna sababu kubwa mbili za kwa nini watu wengi hawapati wateja. Kama unafanya biashara, nisikilize kwa makini sana. Sababu ya kwanza, watu wengi hawapati wateja kwa sababu hawatangazi biashara zao. Sababu ya pili, watu wengi hawapati wateja kwa sababu hawajui namna sahihi ya kutangaza biashara zao. Kuna watu wanatangaza lakini hawapati wateja, hawapati mauzo kwa sababu hawajui namna sahihi ya kutangaza, hawajui sehemu sahihi ya kutangaza. Wanatangaza wakati mwingine sehemu ambako hakuna wateja wao, walaji wa bidhaa au huduma zao. Sasa ili uweze kupata matokeo makubwa kwenye biashara yako, unapaswa kuwa na utaratibu wa kutangaza biashara yako mara kwa mara na utangaze sehemu sahihi. Kwa hiyo moja kati ya ujuzi muhimu sana kwenye biashara ni marketing. Marketing kwa ujumla wake au kutangaza biashara kwa ujumla wake ni ujuzi muhimu sana kwenye biashara. Mtu yeyote ambaye unaona hapati wateja ni kwa sababu either hatangazi au hajui namna sahihi ya kutangaza. Katika siku ya leo, katika YouTube channel yangu hii ya Victor Mwambene, ninaenda kukuelekeza jinsi ya kutengeneza tangazo litakalokupa wateja watakaonunua na sio kuishia kuuliza bei, kwa sababu kuna watu wanapata wateja wengi sana kwenye biashara yao, lakini wateja wanaishia tu kuuliza bei alafu hawanunui. Kwa leo nitaenda kukupa mbinu za kutengeneza tangazo bora litakalokupa wateja. Linaweza likawa ni tangazo la video au tangazo la maandishi au tangazo la sauti, kwa sababu kuna aina mbali mbali za matangazo. Karibu sana bwana katika YouTube channel yangu. Kama ndo kwa mara ya kwanza unanitazama, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara, lakini pia ni mwandishi wa vitabu mbalimbali nitakavyokuja kukwambia hapo baadaye. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika YouTube channel yangu, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Sasa katika siku ya leo ninaenda kukufundisha mbinu kubwa sita za kuzingatia unapotengeneza tangazo lako la biashara. Katika siku ya leo ninaenda kukufundisha mbinu za kutengeneza tangazo bora litakalokupa wateja. Lakini kabla hatujaingia kwenye mbinu hizo, naomba nikwambie kwamba kuna aina mbalimbali za matangazo. Unapotengeneza tangazo na kuliweka katika either radio au TV au kuliweka kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukatengeneza aina mbalimbali za matangazo. Aina ya kwanza ya tangazo ni matangazo ya maandishi. Haya ndio yale matangazo ambayo ni maandishi tu. Mtu unasikia tunauza si nini na nini, tunatoa huduma ya nini na nini, afu yanatuma kwenye magrupu labda ya WhatsApp au yanawekwa kwenye mtandao kama Twitter kule unaweka tu maandishi hivyo. Hayo ni matangazo ya maandishi. Lakini pia aina pili ya matangazo ni matangazo ya sauti au voice over. Na haya yanatengenezwa na wale ambao ni voice over artist, yani wale wataalamu wa kutengeneza matangazo ya sauti. Haya mara nyingi yanapigwa kwenye radio, wakati mwingine unaweza kupiga tangazo la sauti kwenye YouTube channel yako ukaweka tu picha na sauti basi. Haya ni matangazo, au ukatuma voice note, tangazo kwa mfumo wa voice note ukatuma kwenye magrupu ya WhatsApp au ukaweka kwenye WhatsApp status. Aina tatu ya tangazo ambalo ndio aina muhimu sana ya matangazo ni matangazo ya video. Na hapa leo nitajikita zaidi kwenye haya matangazo ya video, japokuwa maarifa leo yatakusaidia kwenye aina yoyote ile ya matangazo. So matangazo ya video ni pale ambapo unaamua kutengeneza video, unaiweka TikTok, unaiweka Instagram, YouTube au kwenye mtandao mwingine yoyote ule, au video inaplayiwa kwenye TV fulani. Inaweza kuwa online TV au ni zile TV kabisa ambazo zinaonyesha tangazo lako. Sasa umeshajifunza hapo kuna aina tofauti tofauti za matangazo, ya maandishi, ya video, ya sauti au matangazo ya picha pia. Posters, kama ushai kuyaona matangazo ya namna hiyo. Sasa leo nataka nikuelekeze mambo ya kuzingatia unapotengeneza tangazo lako ili tangazo lako liweze kuwa bora, likupe wateja. Jambo la kwanza, tangazo lolote unalotengeneza lazima liwe lina kichwa cha habari. Hii ni mbinu ya kwanza kutengeneza tangazo bora. Tangazo lako lazima liwe lina kichwa cha habari. Nitakutajia mfano wa vichwa vya habari kama vitatu hivi. Tangazo ambalo halina kichwa cha habari haliwezi kukupa matokeo. Utafiti umebaini kuwa wateja wanasoma kichwa cha habari cha tangazo mara 5 zaidi ya wanavyosoma tangazo zima. Wateja wanaamua kusikiliza tangazo lote au kutazama tangazo lote kwa kuangalia kichwa cha habari kinasemaje. Kwa hiyo lazima uwe na kichwa cha habari. Mfano wa vichwa vya habari. Tangazo linaweza likaanza hivi: je, wewe ni muhitimu wa chuo unayetafuta ajira? Hicho ni kichwa cha habari. Au kwenye maandishi, kama tangazo lako ni la maandishi, linaweza likaanza hivi: je, unasumbuliwa na jino kwa muda mrefu? Umeona? Au tibu jino bila kung'oa. Hiyo ni mifano ya vichwa vya habari. Vichwa vya habari unaweza kuvitumia kwenye video, unaweza kutumia kwenye sauti, unaweza kutumia kwenye maandishi. Sio, umeelewa? Ukikitumia kwenye maandishi, ina maana kichwa cha habari chako unatakiwa ukibold, yani ukikoleze kwa wino pale. Na kama unatumia kwenye video, ina maana kinakuwepo, unaongea, je, wewe ni mhitimu wa chuo unayetafuta ajira? Umeona? Alafu inakuwa kama mfumo kama wa kiulizo hivi, au inakuwa kwenye mfumo wa unaongea ile kwa msisitizo. Sio, tumeelewana hapo? Kwa hiyo Tangazo lako lazima liwe na kichwa cha habari ili liweze kuteka attention ya watu. Na kwenye kichwa cha habari pale taja mteja wako, mtu unayemlenga. Kama ni mhitimu mtaje pale. Kama ni mtu ambaye ni mfanyabiashara mwambie, kwa mfano unaweza kusema, je, wewe ni mfanyabiashara unayesumbuka kupata wateja? Je, umekuwa ukisumbuka kwa muda mrefu kutibu jino? Si tumeelewana eh? Kwa mtaje mlengo wako, mteja wako, au taja changamoto ya mteja wako. Je, una kitambi? Njia tatu za kuondoa kitambi ndani ya muda mfupi. Jinsi nilivyopunguza kitambi ndani ya wiki moja. Kwa hiyo ndio mifano ya vichwa vya habari. Na kwenye kichwa chako cha habari mtaje mteja wako pale pale ili mtu akisoma tu ajue huyu ni mimi anayezungumziwa, au taja changamoto ya mteja wako. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? So njia ya kwanza ni hiyo. Na kichwa cha habari kikiwa kina maneno mengi kiwe kwa herufi ndogo, kikiwa kina maneno machache kiwe kwa herufi kubwa. Tumeelewana hapo? Maneno mengi ni maneno zaidi ya, kikiwa kina maneno zaidi ya matano. Ina maana hapo unakiweka kwa herufi ndogo, unakoleza wino, unakibold. Kikiwa kina maneno machache kuweka kwa herufi kubwa. Tumeelewana mpaka hapo eh? So hiyo ni mbinu ya kwanza kutengeneza tangazo bora. Nimekwambia kwamba tangazo ambalo wateja halina kichwa cha habari, mara nyingi wateja hawasomi tangazo hilo. Tangazo hilo ambalo halina kichwa cha habari wateja hawalitazami mpaka mwisho au hawalisikilizi mpaka mwisho. Mbinu ya pili ya kutengeneza tangazo bora, tengeneza tangazo linalovutia. Quality. Sisi tumeelewana eh? Tengeneza tangazo linalovutia. Kama ni tangazo la video, na maana hakikisha video yako umeishuti vizuri sehemu yenye mwanga na umetumia simu kubwa au kamera kubwa. Lakini pia kisha sauti iliyotumika kwenye video, sauti isikike vizuri. Tumia vifaa vizuri. Umeona kwa mfano kama mimi hapa, umeona hapa tuna mic kubwa kabisa hii inaitwa Rode mic. Inauzwa 500,000 mpaka 600,000. Kwa hiyo watu wameinvest hapa. Kwa hiyo pia umeona hapa mimi kwenye hii video natumia simu tu. Of course ni simu kubwa, na wewe unaweza ukaamua kununua simu kubwa kwa ajili ya kutengeneza matangazo bora zaidi. Kwa nini ni muhimu kutengeneza matangazo yenye quality au video zenye quality? Ni kwa sababu watu wakiona tangazo lako la video halina quality, wanaamini kwamba hata bidhaa zako hazina quality. Wanaamini kwamba kama tu tangazo la video umeshindwa kutengeneza lenye quality, bidhaa yako kweli itakuwa na quality. Kwa watu wanahusianisha quality ya video, quality ya sauti kwenye tangazo lako, wanahusianisha na quality ya product au quality ya service yenu. Kwa make sure una invest kwenye kutengeneza tangazo lenye bora. Tangazo lililo bora, tangazo lililo na quality nzuri ndilo tangazo ambalo linateka attention ya mtu. Mtu anaona anahamasika kusikiliza tangazo lako mpaka mwisho kwa sababu sauti inasikika vizuri. Sauti haina makelele kelele. Anahamasika kutazama tangazo lako mpaka mwisho kwa sababu tangazo quality yake ya video iko vizuri. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa mbinu ya pili ya kutengeneza tangazo bora litakalokupa wateja, tengeneza tangazo lenye ubora, quality video ambayo itampa mtazamo kwamba hata bidhaa zenu na huduma zenu zina quality. Tumeelewana hapo eh? Sifa ya tatu ya tangazo bora au mbinu ya tatu ya kutengeneza tangazo bora, tangazo lako linapaswa kumpa mteja sababu ya kuja kununua kwenu. Tangazo lolote unalotengeneza linapaswa kumpa mteja sababu ya kuja kununua kwenu. Kinyume na hapo, mteja hatakuja kununua kwenu. Kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanaona matangazo mengi sana. Kwa nini mteja hadi anunue kwenu na sio sehemu nyingine? Hilo ni swali la msingi unatakiwa ujiulize. Kwa hiyo kwenye tangazo lako, liwe ni la video, liwe la maandishi, liwe ni la sauti, weka sababu. Mpe mteja sababu. Kwa mfano mnauza simu. Kwa nini mteja aje anunue kwenu? Mwambie kwa mfano, ukinunua kwetu simu ikiharibika unapewa ofa ya kutengeneza bure ndani ya miaka 3. Kama umenunua simu kwetu unapewa ofa ya matengenezo yoyote yale bure. Hiyo umempa mteja sababu ya kuja kununua kwenu. Kama unauza kompyuta vile vile, unaweza kumpa mtu sababu ya kuja kununua kwenu kwa kutoa warranty ndefu. Mwambie bwana, watu wengine wanatoa warranty za kompyuta kwa miezi 6, sisi tutakupa warranty ya miaka 2 kwa sababu tunaamini katika kile tunachokiuza. Kwa hiyo unaweza kumpa mteja sababu ya kuja kununua kwenu kwa kuwa na price ndogo, kwa kuwa na warranty ya muda mrefu, au kwa kuwa na huduma baada ya kununua, ndio kama hiyo huduma ya matengenezo bure. Kwa mfano kuna mfanyabiashara mmoja anauza vyombo vingi sana, yuko Sinza pale, sitamtaja hapa. Yule ni mfanyabiashara ambaye anakwambia ukinunua kwake blender au kifaa chochote cha umeme kikiharibika, muda wote anakutengenezea. Yaani hata kama ulinunua mwaka juzi, kama kimeharibika peleka dukani kwake wakutengenezee wanafundi wao, na wanatengeneza bure. Kwa huyu mtu anawapa watu sababu ya kununua kwao. Kwa hakikisha tangazo unalotengeneza lolote lilo, la video, la sauti, la picha, la maandishi au la posta, liwe ni tangazo ambalo linampa mteja sababu ya kuja kununua kwenu. Hiyo ni sifa ya tatu ya tangazo bora litakalokupa wateja. Sifa ya nne, tangazo lako lolote limharakishe mteja kununua. Mtu anaposoma tangazo lako, mtu anapoangalia tangazo lako la video, kwa nini afanye maamuzi haraka ya kununua simu kwenu? Kwa nini afanye maamuzi haraka ya kununua kompyuta kwenu? Kwa nini afanye maamuzi haraka ya kuja kununua TV kwenu?
Kwa sababu mteja anaweza akataka kununua akakwambia mimi nitakuja kesho, nitakuja wiki ijayo. Kwa nini anunue leo? Kwa kwenye tangazo lako pale tengeneza kitu tunakiita sense of urgency. Tumia mbinu ya kufunga mauzo inaitwa urgency close. Mwambie, mpe mteja sababu. Kwa mfano unaweza kumpa sababu ya kununua haraka kwa kumuonyesha kwamba kama watu 20 wa mwanzo watakuwa kuja kununua TV kwetu watapewa ofa ya maybe ofa ya sasa kwenye TV unaweza kutoa ofa ya ule waya wa HDMI, unaweza kutoa ofa ya waya wa HDMI bure, unaweza kutoa ofa. Lakini make sure unapotengeneza ofa ya kumfanya mtu anunue haraka iwe ni irresistible offer, iwe ni ofa ambayo haiwezi kuichomoa. Sisi tumeelewana? Kwa chochote unachokiuza, hebu jiulize, nitampa sababu ipi mteja wangu ya kuja kununua haraka? Ya kununua leo leo au wiki hii au mwezi huu, inategemea na unachokiuza. Kwa hiyo tangazo lako limpe mteja uharaka wa kununua. Unaweza kufanya hivyo kwa kutumia mbinu mbalimbali, nitakuja kuelekeza katika siku zijazo. Lakini sifa ya tano ya tangazo bora, pendelea kutumia matangazo ya video zaidi kuliko matangazo ya aina mengine. Kuna aina mbalimbali za matangazo nimekwambia. Kuna matangazo ya picha au posta, kuna matangazo ya maandishi, kuna matangazo ya sauti, kuna matangazo ya video. Sasa ili uweze kukua kwenye mitandao ya kijamii na ili tangazo lako liwe lina ushawishi zaidi na watu wa kuamini zaidi, tumia matangazo ya video kuliko matangazo ya aina nyingine. Kwa sababu matangazo ya video, kwanza video ukitumia kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano TikTok au Instagram, video zinaenda viral sana. Yaani wale watu wa mitandao wanazipush, kwa hiyo zinaenda zaidi viral kuliko ukitumia matangazo ya maandishi peke yake. Lakini pia video zinajenga trust, kwa sababu kwenye video mtu atakuona wewe muuzaji, hata iona tu bidhaa peke yake. Sio tumeelewana? Kwenye video pia mtu ataona jinsi unavyojiamini kwenye bidhaa yako, unavyoielezea, mtu ataamini kwamba kama anajiamini basi bidhaa yake itakuwa original. Kwa hiyo make sure unapendea kutumia matangazo ya video zaidi kwenye unapotangaza biashara yako kuliko matangazo ya maandishi au sauti peke yake. Na hakikisha unatengeneza video zenye ubora. Kama simu yako ni ndogo, usilazimishe kutumia simu yako kutengeneza tangazo la video. Invest, tafuta watu wa kamera waje wakushuti, au nunua simu kubwa, au mtafute mwenye simu kubwa sana, iPhone 12, 13, Samsung S23, 22 huko. Tengeneza matangazo hata kama ni mara moja moja. Uwe na siku maalum ya kushuti matangazo ya bidhaa zako. Sio tumeelewana? Ili uweze kutengeneza matangazo yenye quality, watu wakiona tangazo lako lina quality wanaamini bidhaa yako pia ina quality. Watu wakiona kama huyu ameshindwa tu kuinvest kwenye kutengeneza tangazo bora, hata bidhaa zake hawezi kuwa ametengeneza bora. Tumeelewana kama nilivyokuwa nimekuambia hapo awali. Kwa make sure unapendelea matangazo ya video zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Sifa ya sita au mbinu ya sita kutengeneza tangazo bora, tangazo lako lisionekane kama tangazo. Tengeneza tangazo ambalo halionekani kama tangazo. Kama unataka tangazo likupe matokeo, likupe wateja wengi watakaonunua. Kisaikolojia, wateja hawapendi kuuziwa ila wanapenda kununua. Kwa hiyo mtu akiona tangazo limekaa kama tangazo hawezi kulifuatilia tangazo lako na hawezi kununua. Kwa hiyo make sure tangazo unalotengeneza lisionekane kama tangazo, lionekane kama burudani fulani. Kama ni mziki. Kwa mfano wanaouza nguo, unakuta amevaa nguo alafu anacheza cheza mziki pale. Yule mtu anakuwa kama hakutangazii vile, kumbe anakutangazia. Anavaa nguo imempendeza alafu anacheza cheza mziki fulani ambao unakuta una trend kwa wakati huo. Kwa hiyo mtu ataangalia pale mziki, atafurahia mziki, atafurahia anavyomuona, lakini mwisho wa siku kumbe mtu anamtangazia chini pale anaandika gauni hili ni 55,000. Kwa mtu kashakutangazia pale. Sisi tumeelewana? Na matangazo kama hayo yanaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, yanasambaa sana. Sisi tumeelewana? Watu wa mitandao wanayapushi sana. Lakini pia hiyo ni tangazo la burudani. Tangazo lako pia linaweza likaonekana kama ni kitu kinachotoa elimu. Alafu mwisho unawapa watu elimu kwenye tangazo lako, alafu mwishoni mwa elimu yako unawauzia unachokiuza. Kwa mfano, unaweza kuandika njia tatu za kuondoa kitambi, ukaeleza njia ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alafu mwisho kaambia kama unataka kuondoa kitambi chako kwa haraka ndani ya wiki 2 au miezi 2, basi pata dawa yetu ya aina fulani. Kwa umeshatangaza dawa, lakini mwanzoni ilionekana kama ni kitu makala inayoelimisha. Mwanzoni ilionekana kama video inayoelimisha, kumbe mwishoni umemtangazia mtu. Kwa hapa lengo ni kwamba tengeneza tangazo ambalo halionekani kama tangazo kama unataka kupata wateja. Na hii ndio mbinu yetu ya sita ya kutengeneza tangazo bora litakalokupa wateja watakaokuja kununua na sio kuishia kuuliza bei. Kwa hiyo leo nilikuwa nakuelekeza hizo mbinu kubwa sita za kutangaza tangazo bora, za kutengeneza tangazo bora litakalokupa wateja. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Kumbuka, kama haupati wateja ni kwa sababu either hautangazi au unatangaza sehemu isiyo sahihi, unatangaza katika namna isiyo sahihi. Na make sure katika kila mwezi kwenye biashara yako unatenga pesa kwa ajili ya bajeti ya matangazo ya biashara yako. Na hakuna hasara kwenye kutangaza biashara kama tu utajifunza namna sahihi ya kutangaza biashara yako. Na kama unataka kujifunza mambo mengi sana kuhusu kutangaza biashara yako, Nashauri upate kitabu changu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Humu sura kama ya 6 hivi nimeeleza mambo mengi sana kuhusiana na matangazo au marketing. Lakini muhimu zaidi, jifunze sana kutangaza kupitia ujuzi wa digital marketing. Jifunze kutangaza kupitia majukwaa ya kidigitali au mitandao ya kijamii. Humu pia nimeeleza jinsi ya kukuza biashara yako mitandaoni. Kitabu hiki ni shilingi 20,000 tu kwa sasa, na popote ulipo nchini Tanzania unaweza ukakipata. Lakini pia nina kitabu kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini na kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Vitabu hivi, kila kitabu kimoja ni shilingi 20,000. Asante sana bwana kwa kunisikiliza. Kupata vitabu hivi unaweza kunipigia kwa namba za simu 07 44 12 66 40. Nifuatilie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Facebook Victor Mwambene, Instagram Victor Mwambene, TikTok Victor Mwambene. Tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Asante sana, tukutane wakati mwingine.